Kwingineko ni kwamba huzuni imetanda katika mtaa wa Dallas mjini Embu baada ya mwanaume wa makamo kuzama kwenye bwawa lililopo ndani ya mji huo. Tukio hilo la kusikitisha limewaacha wakazi wakiwa katika hali ya mshtuko kutokana na kifo cha mwanaume huyo ambaye walimuelezea kuwa mtu mwenye bidii kazini. Akithibitisha tukio hilo, naibu chifu wa Embu Catherine Wanja alisema marehemu alizama alipokuwa akiogelea katika bwawa hilo na kuwasihi wazazi na walezi kuwa waangalifu zaidi kwa watoto wao na kuhakikisha wanajiepusha na eneo hilo hatari.
Dallas ni moja ya kijiji ya Municipality East na ndio kumekuwa na mkasa wa mtu kwenda kuswim, akaswim then akaishia nguvu akadrown. By saa 7 na nusu hapo ndio nilipigiwa simu, kuna mtu ameonekana amedrown, ameanza kuinua mikono then akadrown. Ningetaka kuomba wananchi waache kukuja kuswim kwa mahali kama hapa, sababu maisha ni ya muhimu. Wasi drown kama huyu mwenye ame drown. Mwisho, ningetaka kuomba county government yetu isingile hii swamp, sababu hata watoto wanakuja kuchezea hapa na wanaweza drown kama huyu.
Fanyanga kazi ya scrap na yeye. Mi hata wakati nilisikia ati ameogelea, mi niliona tu ni kama kawaida tu venye amezoea kuja kuogea hapa akifua nguo. So mimi nikastuka sana, nikashindwa ai aje na amezoea kuogelea. Nikajua tu obvious huyo jamaa atakuja ataogelea na atoke, lakini sasa unajua hii maji si ati ni maji safi, na hii maji si ati ni maji yenye hatunaweza enda kuogelea juu obvious hii maji imechanganyika na masewage, iko na matakataka. So mimi naweza sema hivi, watu waangalie sana na wachunge watoto wao sana, wasikuje kuachilia watoto ati wakujange kucheza ati kuchezea hii maji. Hata kama kuna samaki waangaliangwe, juu kuna hadi wale wa samaki kubwa, na tena unaweza enda kushika ule mkubwa akuvute. Unaona hiyo ni riski, ingilie kati juu kama sasa unaona hii kariari haijafensiwa, unaona, na tena ni mambo mbaya sana inaweza fanyikia mahali kama hapa, ama huku nyingine mbaya hata yenye hatuwezi jua. So serikali, mimi naweza omba serikali at least hata kama ni kufence kando ama iandike watu ukutange wanaangalia, unaona, hakungekuwa kumetokea kitu kama yenye imetokea leo.
Kusema serikali fence hapa